Piga magoti hapo. Sasa rasmi ninakwenda kumpaka mafuta.
Amen. Amina.
Sehemu ya roho ihamie ndani yake,
Amen.
akapate kunisaidia juu ya kazi hii ya Bwana Yesu.
Amina. Amen.
Saidia. Anapaswa kunisaidia juu ya kazi ya Bwana Yesu. Nina mpaka saa hii saa 9 kabla namba 9 haijamalizika, kwa kuwa vyote shetani alivyokuwa anamwinukia vyote vitaanguka na ufalme wa Bwana Yesu utainuka ndani yake.
Yes. Hey. Jesus.
Ninaipanda mbegu ndani yake.
Yes. Jesus.
Mungu ninayemwabudu mimi ndiye Mungu atakayemwabudu yeye.
Yes.
Wala hapatakuwa na Mungu mwingine.
Yes. Yes.
Wala hapatakuwa na Mungu mwingine.
Yes.
Hatakuwa Mungu mmoja. Hatakuwa Mungu mmoja. Hatakuwa Mungu mmoja.
Yes. Yes. Yes.
Yeye atanisaidia kulea watoto wanaokwenda kuzaliwa. Atanisaidia. Atanisaidia. Atanisaidia.
Yes.
Haleluya. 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 Ninampaka mafuta mabichi matakatifu. Kila kitu kikaanze kuwa kibichi, aweze kulea, kuongoza, kusaidia kwa roho wa Bwana Yesu na kwa nguvu za Bwana Yesu.
Yes.
Haleluya. Mungu wangu ndio atakuwa Mungu wake, wala hapatakuwa na Mungu mwingine. Upako Bwana Yesu utakuwa juu yake.
Yes. Yes.
Kila karama alionayo sasa naitamkia kuinuka kwa jina la Yesu, vikapate kuinuka.
Yes.
Kila alichokuwa nacho Mungu alichompa sasa kimrejelea kwa jina la Bwana Yesu. Roho la Bwana Yesu, Roho wa Bwana ateremke juu yake kwa jina la Bwana Yesu. Ataongoza na kufuata sheria zote na amri zote za Mungu zitakuwa pamoja na yeye.
Yes.
Akisaidia kufanya kazi, akisaidia kufanya kazi, kazi za Bwana Yesu, kwa jina la Bwana Yesu, kwa jina la Bwana Yesu, kwa jina la Bwana Yesu.
Yes. Yeah. Yes. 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 Yes.
Makubwa yatatendeka kupitia yeye, yatatendeka kupitia yeye. Atafanya, atafanya, atafanya kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana Yesu, kwa jina la Bwana Yesu, kwa jina la Bwana Yesu.
Yes. Oh. Jesus.
Roho Mtakatifu wa Bwana Yesu aingia akakae ndani yake. Ninaweka makazi ndani yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hapana miungu ya upande wa baba yake wala mama yake. Hakuna uchawi wa upande wa baba yake wala wa mama yake. Vyote vinanyamaza hapa kimya.
Yes.
Sasa anavalishwa mavazi ya Bwana Yesu.
Yes. Yes.
Hatamtumikia Yesu wala hatamtumikia shetani. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana Yesu.
Yes.
Tajengwa juu ya mwamba, wala milango ya kuzimu haitakushinda tena. Kwa kuwa unajengwa juu ya mwamba wa Bwana Yesu. Malango ya mizimu ya pande wowote haitafanikiwa kwako, wala uchawi, wala uganga, wala ushirikina, wala mapepo, wala majini, wala falme, wala mamlaka, wala mapepo, wala majini hayatapata kibali juu yako kwa jina la Bwana Yesu.
Yes. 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 Amina.
Rasmi leo nakutangaza ya kwamba sasa katika ulimwengu wa roho utakuwa ubavuni mwangu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Yesu atusaidie zaidi.
Amen.
Amen. Wacha nikuambie kidogo kwa nini nimeuleta wimbo. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Unajua Roho wa Bwana anafanya vitu kwa namna ya ajabu sana. Wakati mimi nikijiandaa kwa ajili ya vijana, Mungu ananiambia watoto wanaozaliwa hawana mama,
Amen. Yes. Amina. Amina. Yes. Hey. Amina kubwa.
lazima wawe na mama atakayewalea.
Amina. Amen.
Haikuwa kwenye ratiba yangu hata kidogo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Akaniambia nenda ukampake mafuta usiku wa leo.
Ongeza makofi yako manene kabisa. Yes. Hey.
Hataweza kuzaliwa wakati mmoja na watoto wake.
Ay, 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 ay. Yes.
Lazima awatangulie watoto wake watakao kwenda kuzaliwa.
Ndio. Amen.
Jambo la kushangaza, niliambiwa usimwambie chochote.
Amen. Amen. Yes.
Na mimi nilitii nikanyamaza, sijamwambia chochote
Yes.
mpaka amefika hapa.
Yes.
Kwa nini sikumwambia? Maandiko yatatuambia kwa nini sikumwambia. Kilichonistajabisha mimi ni kitu kimoja. Leo baada ya yeye kumaliza maombi ya kifamilia, alinifuata kwenye chumba cha maombi, alinikuta naandika vitu vyangu na nini. Alikuja tu anaimba kama masiara. Wakati mimi tayari ninajua kinachoenda kutokea, yeye ananifuata, ananiambia, leo nimekutana na malaika chini ya mwaloni.
Hebu piga makofi manene tena. Yes. Hey.
Mimi sielewi chochote, nilikuwa namwangalia tu. Ananiambia nimekutana na malaika chini ya mwaloni.
Yes.
Mimi nikaendelea kunyamaza kimya.
Amina.
Akaendelea.
Ndio.
Sasa tulipofika hapa, yale mafuta ya kupaka yakawa yamebaki. Kwa kuwa shetani anajua,
Ndio. Hey, hey. Ameshindwa.
yakaja. Lakini baada ya kuja nilishangaa baada ya Sabrina kuimba, amenipaka mafuta Roho wa Bwana, yeye akanyanyuka kwenye kiti akaenda kumtunza.
Ndio. Yes. Hebu hayo makofi yako hayatoshi, ongeza tena tena na tena. Yes.
Kama kuna vitu vinaongea ndani kwamba utapakwa mafuta, lakini hajui chochote. Kupakwa kwake mafuta ni anakuja kupasikia hapa sasa hivi napomuita.
Oh, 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 oh. Yes.
Kwa nini ilikuwa siri baina ya Mungu na mimi kwamba hata yeye nisimwambie?
Amen.
Msomaji, tusome.
Yes.
Kitabu cha Zekaria sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Ndio.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Anasemaje?
Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na Shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye.
Ndio. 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 Ili kufanya nini?
Kushindana naye.
Ili kushindana naye.
Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee, Bwana na akukemee ewe Shetani.
Ndio. Bwana na akukemee ewe Shetani.
Amina.
Kwa kuwa tayari alishajua, akawa anasimama pembeni. Haleluya.
Amina.
Wakati ujumbe unatolewa, mbingu zimeachilia kibali. Shetani anaona, anataka kujaribu kwa sababu ni mshindani.
Amina.
Anaambiwa Bwana na akukemee. Twende.
Bwana na akukemee ewe Shetani.
Ndio.
Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu.
Bwana aliyechagua nini?
Yerusalemu.
Bwana aliyechagua, sio mwanadamu aliyechagua.
Amina.
Bwana aliyechagua. Anakuambia Yerusalemu mpya,
Amina.
na maskani yake itakuwa pamoja na nani? Na mwanadamu.
Amina.
Twende.
Na akukemee.
Na akukemee.
Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni?
Hiki sio kinga kilichotolewa motoni, kwa kuwa ni Mungu mwenye makusudi, si mwanadamu.
Amina.
Mungu ndiye anatengeneza, Mungu ndiye anayeonyesha njia, Mungu ndiye anayefanya.
Amina. Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana,
Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana,
naye alikuwa akisimama mbele ya malaika.
naye alikuwa amesimama mbele ya malaika.
Mstari wa 4.
Twende.
Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu.
Ndio. Mvueni mambo ya ukoo, mvueni yote ambayo siyataki, ili apate kuvaa mwili mpya, mavazi mapya apate kuvaa.
Amina.
Mvueni yaliyopo
Amen. Yes.
ili avuliwe, avalishwe kitu kipya.
Ndio. Amina.
Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, uovu wako.
Ndio. Tazama, nimekuondolea nini? Yale yaliyokuwa yanasababishwa na mizimu na uchawi na uganga na tabia, nimekuondolea.
Ndio. Hey.
Amina.
Amen. Amina.
Kwa kuwa unakwenda kufanyika chombo cha Bwana Yesu.
Ndio. Yes. Ndio.
Amen.
Amina.
Ninakuondolea yale waliokuwa wamekuwekea.
Amen.
Amina. Nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi, ya thamani nyingi.
Mavazi ya thamani kubwa, utavaa thamani kubwa.
Amina. Amen. Mstari wa 5.
Hapo hapo.
Amina.
Haleluya, soma Kutoka. Haleluya. Haleluya. Haya ndio yalikuwa shetani akivizia. Lakini sasa kumbe neema ya Mungu ilishasimama. Kutoka 33, twende haraka haraka. 33 12 15. Na wewe mwingine kama upo haraka haraka, Isaya 44 1 4.
Kitabu cha Kutoka sura 33 mstari wa 12 hadi wa 13. Nasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Musa akamwambia Bwana, akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa,
Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa,
nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami.
nawe hujanijulisha ni nani utakayemtuma pamoja na mimi.
Amina.
Lakini umeniambia chukua watu hao,
Ndio. Yes.
hujaniambia ni nani utakayemtuma pamoja na mimi.
Amen.
Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu.
Ndio.
Mstari wa 13.
Twende.
Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako,
Ikiwa nimepata neema mbele zako Bwana Yesu,
Unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako,
Unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako.
Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Amina.
Endelea, unaofuata.
Mstari wa 14. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha.
Akasema, uso wangu utakwenda pamoja na wewe, Nami nitakupa raha. Nami nitakupa raha.
Raha. Amina.
Twende.
Naye
Kwa kuwa nalimuomba Mungu, nikamwambia Bwana, usinipe kanisa litakalonitesa. Kwa kuwa mimi nachukia umaskini, mimi nachukia shida, sitaki hayo, usinipe vitu vinavyonitesa. Haleluya. Nauchukia umaskini, nachukia shida, nachukia masumbufu. Bwana, usinipe hayo.